Familia ya Ashlee Jenae imesema kuwa mwili wa mtoto wao huyo umekwisha kurejeshwa New Jersey kutokea Zanzibar, Tanzania, bila pete yake ya uchumba pamoja na vitu vyake binafsi. Kama ilivyoripotiwa awali, Jenae na mchumba wake Joe McCain walikuwa wamesafiri nje ya nchi, yani kuja Zanzibar kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 31 mnamo mwezi Aprili tarehe 5 mwaka huu. Siku mbili kabla ya hapo, McCain anayejulikana zaidi kama mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uwekezaji wa sarafu za kidijitali Asymmetric Financial alimvisha pete ya uchumba Jenae aliyezaliwa kwa jina la Ashley Robinson. Siku iliyofuata wawili hao waliwekwa katika vyumba tofauti katika hoteli ya Zuri Zanzibar baada ya kutokea kwa mabishano. Kufikia April 9, siku moja baadaye, McCain alidai alimkuta Jenae akiwa hana fahamu, akieleza kuwa alijinyonga kwenye mlango. Baadaye alitangazwa kufariki hospitalini huku kifo chake kikitajwa kuwa ni kujiua. Rekodi za kitabibu zilionyesha kuwa alikuwa na alama isiyofahamika shingoni na alifariki kutokana na ukosefu wa oksijeni kwenye ubongo uliosababishwa na kunyongwa na kukosa hewa. Hata hivyo, wazazi wake Jenae, mama yake Yolanda Denise Andres na baba yake Harry Robinson, walisema alikuwa na furaha na asingejidhuru kamwe. Kufikia April 14, mamlaka zilimshikilia McCain zikachukua pasi yake kusafiria na kumhoji kuhusiana na tukio hilo. Tangu wakati huo, baba yake Jenae, Harry, ameambia TMZ kuwa mwili wa binti yake umekwisha kurejeshwa New Jersey Ijumaa ya April 24, na hata hivyo amesema ulikuwa hauna pete ya uchumba na baadhi ya mali zake binafsi, ingawa hana uhakika kama vitu hivyo vitapatikana tena. Anaamini wachunguzi wanaendelea kuvishikilia wakati uchunguzi ukiendelea. Harry Robinson pia ameeleza kuwa familia yake imefanya uchunguzi wa maiti kwa kujitegemea na wanasubiri majibu. Wakati huo wamepanga kufanya ibada ya mazishi mapema wiki ijayo. Wazazi wa Jenae bado hawajawasiliana na McCain aliyekuwa mchumba wa mtoto wao na wanaendelea kutafuta picha za kamera za ulinzi wa hoteli. Pia wanazingatia kusafiri kwenda ama kuja Tanzania ili kukutana ana kwa ana na maafisa wa uchunguzi. Hii ndio taarifa mpya iliyotokea kwa sasa.